My names are Anitha Steven from College of Business Education, pursuing Bachelor in Business Administration, first year. Ningependa kuongelea kuhusu kuchaguliwa kwa Rais Samia Suluhu kama rais wa awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuteuliwa kwake kama rais wetu kumeibua msisimko tofauti tofauti miongoni mwa Watanzania, lakini kikubwa zaidi kimeleta mabadiliko ama kimeleta misisimko positive kwenye maisha ya sisi vijana, most especially wasichana. Kuwa na sauti ndogo ama kuwa mtaratibu haimaanishi kwamba huwezi ukawa kiongozi ama huwezi ukaongoza. Hii tunaweza kuona kupitia maisha yake, historia yake ya maisha ambayo alikuwa anaeleza kwenye clips tofauti tofauti kwenye mitandao. Kitu kimoja ambacho naweza nikakisema ni kwamba wanasema actions speak louder than words, na hii kitu tumeiona kupitia rais wetu, Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Anajua nini anachokifanya. Hii inaonyesha kuwa zama zimebadilika, kwamba imani potofu, mambo ya udini, mambo ya ukabila yanakwenda yakiisha na yanakwenda yakitokomea. Na hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba anyone from any race, from any religion, from any place can do something ambayo kinaweza kikaleta mabadiliko kwa jamii nzima. Kwamba mambo ya udini, mambo ya mila, desturi, ukabila, hivyo ni vitu ambavyo tunaweza tukaviweka nyuma yetu. Mambo ya gender bias, I mean gender segregation, tunaweza tukaviweka pembeni. Yeye ni mwanamke na yeye ni kiongozi, ndiye anayeongoza taifa kwa sasa. So hii kitu inatupa courage sisi wasichana kwamba anything can happen, nothing is impossible. Kwamba if you work hard, ukiwa dedicated, everything is going to be fine provided as you're pursuing your dream. So ningependa kuwakumbusha vijana wenzangu, vijana wa kike na Watanzania wote kwa ujumla, kwamba kila kitu kinawezekana. Tuweke mambo ya udini, ukabila na mambo ya mila na desturi nyuma yetu na tufanye maendeleo, since kila mtu ana uwezo wa kuleta maendeleo katika jamii anayoitaka na maendeleo kwa taifa kwa ujumla. Asanteni.